Takriban walimu 300 wa shule za upili katika kaunti ya Uasin Gishu wamepinga vikali kukatwa kwa asilimia 1.5 ya mishahara yao kwa ajili ya mpango wa serikali wa nyumba. Walimu hao wametishia kugoma muhula ujao iwapo serikali itashikilia msimamo huo.
Walimu wa shule za upili, walimu takriban 300 wamekongamana katika uga wa michezo huu wa Hill School kuanza rasmi michezo yao ikiwemo volleyball na mchezo wa kandanda. Na hii leo tumeweza kupata fursa kuweza kuzungumza nao, tuwaulize je, maoni yao ni yapi kama wafanyikazi wa serikali ama wafanyikazi wa taifa hili la Kenya kuhusiana na serikali kukata pengine mshahara wao kwa asilimia 1.5. Wana mapendekezo gani ama wana yapi ya kusema? Lakini kwa wengi ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema kwamba katu wanapinga swala hilo, na wanasema kwamba iwapo serikali itaendelea kushinikiza swala hili la wao kukatwa mishahara yao, basi hawana budi ili wao wataenda kwa mgomo ili waweze pengine kama njia moja wepo ama nyingine kuiambia serikali kwamba hawataki mshahara wao ukatwe.
Tumepata fununu kwamba serikali inapanga kukata asilimia 1.5 kwa house scheme. Hiyo tumesema hiyo kitu haita work, na tunaashua nyinyi walimu Kenya mzima, kama serikali itathubutu kufanya jambo kama hilo, hakika term 2 hatutafungua shule. Sisi kama walimu tumejenga manyumba yetu na tunaishi kwa nyumba yetu. Hatutaki usaidizi wa serikali. Serikali kwanza ilipe mwalimu pesa ambayo inatakana kulipwa kabla ya kufikiria kutusaidia manyumba. Tuko na manyumba yetu.
Hiyo mambo tunakataa kabisa. Nyumba tumeshajenga. Sasa tunajengewa nyumba gani? Na hii pesa hatuko sure venye itakuwa manage. Hatuko sure. Unajua hii serikali wanaiba tu, wanachukua tu, wanachukua tu. Wakichukua hata 1.5 itaenda kwa mfuko ya mtu. So hiyo mambo hatutaki kabisa.
Watukubalie tupate mshahara wetu na waendelee kutupa, hata watu hawajatupa nyongeza na wanataka kutukata, which is very wrong. Hatutakubali.
Wewe ushajenga nyumba yako, unaona kuna umuhimu tena wa kujenga nyumba tena na serikali?
Mimi nimeng'ang'ana, nimechukua loan, nimejenga nyumba yangu na sioni umuhimu wao wa kuchukua pesa yangu. Ninakataa.
Hiyo kukata siwezi kubali kwa sababu some of us, we have houses. We have our own houses. So wakati ya nini tena na tuko na nyumba? Hakuna haja, wanachukua wapi pesa yetu? Most teachers, walimu wote wako na nyumba. Hakuna mwalimu hapa hajajipanga. Walimu hawaishi juu ya mti.
Hiyo story ya nyumba, akituliomba tuongezewe mshahara, tukapelekwa hivi hivi 4 years. I wonder why they are so quick kukata 1.5.
House levy, as teachers from Uasin Gishu, we are not for it. We have our own houses and we don't want that the government is trying to loop from us. That is corruption. You did teachers, we are saying what? No, we don't want that. We better live in our houses than being taxed.
Vile umesikia kutoka kwa walimu hao, wanasema kwamba liwe liwalo hawataweza kukubali mishahara yao iweze kukatwa, kwani kulingana na walimu wengi hapa wanasema kwamba hii ni sakata ambayo kwa baadaye ni kama wanahisi ni kwamba ni ufisadi ambao utakuwa baadaye, ama ni pesa ambazo zitakatwa ziende kwa mfuko wa mtu binafsi. Kwa hivyo kulingana nao katu hawataki na hawatakubali mshahara wao kuweza kukatwa. Basi tunafuatilia jambo hili tu. Hawa ni walimu ambao tumeweza kuzungumza nao kutoka hapa. Basi tutaweza kwenda kwa wafanyikazi wengine wale wa kibinafsi kama mimi hapa hivi, kama kuna wafanyikazi wengine wa sehemu shughuli mbalimbali, kama iwapo pia wanakubaliana na serikali iwapo watakatwa mshahara wao au la. Kutoka uwanja huu wa michezo wa Hill School, sina la ziada kwenu studio.